Kwa majina naitwa Silas Sanane, natokea katika wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Mimi nazungumzia wanayesababisha mimba za utotoni kwa wanafunzi. Mojawapo ya watu ambao wanasababisha mimba za utotoni kwa wanafunzi ni madereva bodaboda. Kivipi hawa madereva bodaboda wanakuwa wanasababisha mimba za utotoni kwa wanafunzi? Ukiangalia wanafunzi wengi katika hizi shule za kata tunakuwa tunatokea katika hali ngumu, na ukizingatia the way maisha tunayoishi shuleni ni magumu. Kwa mfano, wakati mwingine wasichana wanakuwa na shida ndogo ndogo, kwa mfano ishu ya kula, na ukizingatia mazingira ya kwao hawajapewa hata fedha ya kuja kuhakimu shuleni. Kwa hiyo inakuwa inawalazimu waweze kufanya, inakuwa inawalazimu wafanye mapenzi na madereva bodaboda, kwa sababu wale bodaboda wanakuwa na kipato kidogo. Kwa mfano leo hii msichana anapewa nyumbani kwao kwa mfano shilingi 500, lakini bodaboda anakuja na mrubuni msichana anamwambia kwa siku nitakupa shilingi 5,000. Ukiangalia kwa uhalisia wa mwanadamu, kuja kukataa kupewa shilingi 5,000 ni jambo gumu, lazima apokee ile shilingi 5,000. Kwa hiyo ile hela atakapopokea itamlazimu kutekeleza kitu ambacho yule dereva bodaboda nini anakitaka. Sasa kule kutekeleza kwa kitu kile ambacho dereva bodaboda anakitaka kinaweza kikamsababishia kupata mimba za utotoni.